Alobo Vibes TV kwa mara nyingine tena uko nami HBOG. Kwa siku ya leo nimekuletea content nyingine ambayo ni ya tofauti sana. Nafikiri leo ni tariki 14, siku ya wapendanao, Valentine Day, lakini pia nataka nizungumze na hawa wawili ambao naona mbele ya kamera hapa ni wapendanao pia, lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza nao na kuna vitu ambavyo natamani uweze kuvigundua kutoka kwao. Dadangu, habari yako?
Salama kabisa, sijui wewe.
Mzima lakini?
Mzima, sijui wewe.
Jamii inaendelea vizuri, lakini pia kwa kwamba mara ya kwanza unaonekana kupitia Alobo Vibes TV, watu wangependa kufahamu kwa majina, labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lilian, natokea kijiji cha Bitu 7/18.
Okay. Okay. Yes. Lakini pia upande wa pili pale brothers, ni aje?
Shwari.
Misha inaenda.
Fresh kabisa.
Jina nani eti?
Elam Pro.
Okay. Nani?
Elam Pro.
Okay, Elam. Lakini pia dada, ningetamani kidogo tuweze kuzungumzia kutokana kidogo na short story ya maisha yako. Ni kitu gani ambacho labda ungetamani ukiweke wazi kutokana na safari ya mapenzi, kwa kuwa leo ni Valentine Day na kuna vitu vingi ambavyo watu wanakuwa wanapitia kama wapenzi, vinakuwa kama changamoto pia, na kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo tungetamani uweze kuviongelea.
Changamoto zipo kweli katika mapenzi.
Okay.
Changamoto cha kwanza unakuta watu hawaminiani.
Okay.
Watu mkianza kosa kuaminiana, changamoto inaanza kuingia.
Yes. Okay.
Kwa mfano, unakuta watu unapendana, tunapendana na nini?
Yes. Yes.
Unaniuliza kwa mfano mimi ni mchumba wako, tunapiga story nini na nini na nini, tunaidiana kitu fulani.
Okay. Kabisa.
Kwa mfano mwezi wa 8 tutafanya nini? Tutafanya tendo la ndoa.
Okay.
Sasa vijana wa siku hizi hawezi kuwa bado hajafanya tendo la ndoa.
Okay.
Kama hiyo.
Okay.
Kwa mfano unakuta mwanaume anapenda tufanye tendo la ndoa, mimi mwanamke sitaki. Kwa mfano mimi ni mwanafunzi, namwambia hivi, subiri nimalize basi shule unichukue.
Okay. Okay. Tusubiri basi. Kabisa.
Mwanaume anaanza kupiga shortcut, kwani hatuwezi tukaoana nini na nini, na wewe unasoma wapi?
Kabisa. Yes.
Wanandoa wanakuwa mtu uko unasoma na uko unaolewa, haipo.
Hapana. Kabisa.
Hapo ndio uaminifu unaanza kupungua. Kwa sababu gani?
Okay.
Mwanaume anampenda mtu wake, anaweza yani hawezi akakata maneno yake mwanamke anasikiliza.
Okay.
Kwa sababu gani?
Okay.
Cha kwanza ni kusikilizana katika mapenzi na kuaminiana.
Yes. Okay.
Kwa mfano nimekupromise ikifika mwezi wa 8 mimi unanichukua.
Okay.
Wewe unaona mwezi wa 8, mwezi wa 8 bwana ni mbali bwana. Kama unipendi niambie, ama ushapata wengine nini na nini na nini.
Kabisa.
Unakuta mimi kweli nimemwamini, yani nipo tayari hata kuolewa.
Okay.
Yani kinacho kabisa tusioane ni masomo.
Okay.
Na namwambia mwezi wa 8 tunaweza tukaoana.
Kabisa.
Unakuta navumilia, naambia nivumilie tu mwezi wa 8 tu babangu.
Kabisa.
Tunanifanya nini? Tunaoana. Lakini unakuta kwa mfano changamoto alizopitia nyingi, wanawake wanamsaliti nini, anaanza kufikiria kama naweza nikamfanya na yeye kama jinsi unavyomfanya.
Okay. Okay. Okay.
Kwa mfano unakuta mwanamke umeidiana mtaoana.
Yes.
Ile siku unapanga kwa mfano saa 12 tunachukuana. Unakuja kumchukua unakuta ameolewa na mtu mwingine.
Okay.
Isimekuwa pigo kwake, ameumia sana.
Kabisa. Okay.
Ndio unakuta anafanya nini? Ile kumbukumbu anaweka mkichwa, anasema huyu naye hatakuja kunifanya kama jinsi alivyomfanya ule mwingine.
Yes. Kabisa.
Unakuta.
Lakini pia watoto wazuri kama nyinyi mara nyingi mnakuwa mnapenda sana vijana mabisho, sijui labda kwa upande wako pia inakuwa iko vipi?
Kwa upande wangu mimi sipendi wa vijana bisho.
Okay.
Kwa sababu riziki anayotoa ni Maulana. Kwa sababu gani?
Okay. Yes.
Naweza nikapenda vijana bisho, kumbe nguo nazima, ustari, yani kazi yake ni kukopa.
Okay.
Kwa mfano maokoto, jamangu, nikope 20,000 basi nikaweke nini?
Okay.
Dread basi ili nipige misele na nini, wanawake wanione kama niko bishoni na nini. Kumbe hana kitu, nyumbani nalala ni kwenye sakafu.
Okay.
Yaani hata godoro hana.
Okay.
Ni bisho barabarani lakini nyumbani hakuna kitu.
Yes.
Unasikia sasa?
Kabisa.
Mwanaume cha kwanza mpende jinsi alivyo kwanza.
Yes.
Ubisho ka chini, mpende kwanza jinsi alivyo kwa sababu hujui kesho yake.
Okay. Okay.
Unaweza ukadate na mwanaume sio bisho sio nini, lakini kupata pesa, kuwa na pesa ndio ubisho.
Yes. Yes. Okay.
Kwa sababu gani? Huwezi kuwa bisho na una maokoto.
Okay.
Utaisha tu babaya babangu.
Kabisa.
Ndio hivyo, kwa sababu unaweza kuwa kwa bisho, unaenda unadanganya wanawake na wanawake na nini, hey, nini na nini, lakini mwisho unaishia pabaya kwa sababu mwisho wa ubaya.
Okay.
Kabisa. Lakini pia kuna kitu ambacho ningetamani ukigusie. Leo ni Valentine Day, lakini pia nimeona nywele hizo kidogo gharama. Hii imegharamika kama shilingi ngapi?
Shilingi 2000 tu.
2000. Kwa brother humpati wakati mgumu labda kwa sababu unakuta vijana wengi sana au tuseme wasichana wengi sana wanakuwa wanatusumbua ile hali ya kusema kwamba nywele tu zinakuchukua kama 50,000 na nini.
Hapana, sisi tunatumia kile tunachopata.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano yeye mapato yake ni 10,000 kushuka. Mimi nataka vitu vya 50,000.
Yes. Kabisa.
Hapo tutaelewana kweli?
Hapana.
Hapana. Inabidi yani watu mkiwa kwenye mahusiano, mriziki kwanza na hali ya mko nayo, lakini msirizike kwa kutokutafuta.
Okay. Okay.
Hapana, muwe wavumilivu kwa sababu haraka haraka haina baraka.
Kabisa. Haina baraka kabisa.
Ndio hivyo. Mimi naridhika akipata ka shilingi 2000, babu umepata ka shilingi 2000, okay.
Yes. Yes. Kabisa.
Hapo kananitosha babangu kabisa.
Kabisa. Leo ni sikukuu kabisa ya wapendanao. Labda tugusie hapo. Mmejiandaaje sasa kama couple?
Kama kapo tumejiandaa mambo simple tu, kitu tulichopata.
Mm. Okay. Yes.
Tumejiandaa mambo ya kawaida tu.
Okay.
Tutatoka tu tule chakula, tupige picha.
Okay.
Hivyo ndo sababu ndo aliyopata. Nampenda sana.
Kabisa. Yes. Lakini pia ningetaka kujua kitu gani ambacho labda kilikuvutia upande wa blaza na nini?
Kilichonivutia kwake cha kwanza, nimempenda jinsi alivyo.
Yes. Yes. Okay.
Yaani jinsi alivyo nimependa hivi jinsi unavyomuona tu.
Okay. Yes.
Yaani nimevutiwa naye kabisa, amenitouch kabisa.
Kabisa.
Nimependa ukarimu wake, ana heshima pia, ananiheshimu na ananisikiliza na ananijali.
Okay. Okay. Kabisa.
Kujali mtu sio mpaka umuhonge sijui 50,000 mara 100,000 nini, hata kabuku tu na baba nimepata haka mama.
Okay. Okay.
Ya kwa naridhika.
Unaridhika yani. Kwa hakuna zile labda leo unaangalia sasa hivi wenzangu sijui ameenda huko upande wa pili kwenye boda boda nini zinazurura, si unajua mazingira hapa kwetu kitu kama na hicho.
Hapana.
Okay.
Kwa sababu gani? Mimi najua hali yake jinsi ilivyo, uwezo wake, yeye ana yani kipato chake kuanzia 10,000 kushuka.
Yes. Yes. Kabisa.
Yaani nianze tamani vitu ambavyo hana uwezo.
Okay. Yes.
Yaani ni kumuingiza losi na mimi najua jinsi alivyo.
Kabisa. Okay.
Ningependa kuwashauria na wengine wanawake, kama unapendana na mwanaume kipato chake ni kuanzia 10,000 kushuka, muombe kile chenye anacho.
Okay. Yes. Okay.
Usije ukatuma mwanaume akaja akaiba kwa sababu yako.
Okay.
Mwanaume hatakupenda. Mwanaume anapendaga na mwanamke mvumilivu.
Okay.
Kwa mfano anipa kangu ka shilingi 2000.
Okay.
Mchumba leo nimepata ka shilingi ka 2000 akachukua. Na mimi najua ndio kipato chako.
Okay. Okay.
Utaridhika.
Kabisa.
Unakuta kila siku 2000 tu. Kila siku 2000. Yaani hata siku moja utaongeza hata 5,000 basi.
Okay. Kabisa.
Nikienda kwa kile cha kwangu kile cha pembeni kile kinaniongoza kama 50,000, 100,000 nini na nini, lakini hiki naenda kwanza kwa mashoga zangu, nakuta naenda kwa mashoga zangu, shoga zangu nishauri kwanza.
Kabisa.
Yaani kila siku 200 200 tu, 2000 buku nini. Lakini kienda kwa kile changu kingine kile 50,000 na miminika shoga yangu.
Okay.
Mniambieje kwanza, ni mnishauri kwanza, unasikia sasa?
Kabisa.
Sio vizuri.
Yes.
Kuomba ushauri ni sawa, lakini usizidi sana upenda nao.
Okay.
Cha kwanza, kaeni mzungumze, shida iko wapi, tuweze tukatengeneza wapi ili piga hatua mbele.
Kabisa. Labda blaza, kwa upande wako, kidogo kuna watu ambao wangetamani waweze kujua sasa. Ni vitu gani ambavyo labda unaviona kama una bahati baada ya wewe kukutana na bimdada huyo hapa?
Kaka, mimi mwenyewe siwezi nikasema, mimi mwenyewe shahidi yangu.
Yes. Okay.
Yeah. Kona niko na mtoto mzuri kama huyu,
Okay.
yani sina mambo mengi. Wewe mwenyewe jiongeze brother.
Okay. Kabisa ni.
Yeah.
Lakini pia unajua nini, kuna kuaga zile labda na wewe kuna baadhi ya vitu ambavyo vishagawe kutokea vikimapenzi na nini
Yani kama nini labda.
kama changamoto hivi.
Yeah, changamoto kwenye maisha, changamoto ni lazima.
Okay.
Ni lazima. Yani kama mwenzangu hapa alivyoelezea,
Yes. Mm.
changamoto za mapenzi ni zile zile.
Okay.
Ya, unaweza ukadeti na mtu kwa miaka, sio kwa siku au miezi, hapana, kwa miaka.
Kabisa. Okay. Yes.
Lakini kaja kutokea mitofaruku kati yenu, mkaja kugombana.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Okay.
Ya, na mimi miongoni mwa hizo changamoto nilipitia.
Okay.
Ya.
Yes, lakini pia hadi kufikia sasa hivi ni kitu gani ambacho ukiangalia na Kinazidi kukupatia ule moyo wa kusema kwamba hapa ndo nimefika, yani nilikuwa bado kabisa sijapata kutokana na maisha ambayo unaishi sasa hivi?
Ya, maisha ni mzunguko.
Okay.
Ya, naweza nikajisifu kwa leo.
Okay.
Kwa hiyo yote majaliwa ni Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa hiyo yote nampatia Mungu, yani yeye ndiye kiongozi wangu.
Kabisa. Okay.
Ndio. Kwa hiyo sina mambo mengi ya kujidai, sijui nini na nini, hapana hapana.
Ni kitu kabisa.
Yeah.
Ni kitu gani pia ambacho labda unakuwa unamshukuru sana huyu bi mdada yani?
Yeah. Cha kwanza ni mzuri.
Okay.
Yeah, alafu ni mtu ambaye ananisikiliza, ananitii.
Okay.
Yeah, hana mambo ya ubisho.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ametulia tu kifupi.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Lakini pia labda ni tukio gani ambalo labda liliwahi kukutokea na mpaka sasa hivi kuna picha fulani ukikumbuka inakuwa inakujia katika mindset yako?
Okay, kama jinsi nilivyosema.
Okay.
Mimi nilipitia changamoto nyingi sana katika mapenzi.
Okay.
Nilipendana na wavulana wengi. Kwa kuna kuja mmoja anakuja, tunapendana, baada ya mwezi ananitema.
Okay. Okay.
Mwingine tena hivyo hivyo anakuja ananitema. Kwa mfano kama jinsi wewe tu kuja unitongoze uniambie nini, uniteme uondoke, yani maumivu.
Kabisa. Okay.
Ndio nikakaa nikafikiria, nikasema bora nifanye nini? Nitulie, nifikirie vizuri, nimtafute ambaye ataridhisha moyo wangu.
Okay. Okay.
Ndio nikakaa na nini, mvulana akakuja kuniambia nakupenda. Yani nikavutiwa naye kabisa, nikakuwa nimempenda.
Okay. Kabisa. Yes.
Ndio maana nikaamua moyo wangu nitulize kwake, kwa sababu nimepitia changamoto nyingi sana, nimeumia sana.
Okay.
Unajua changamoto mwanaume anakuja akutema, unafikiria kwanza hivi kweli mimi na mkoshi na gundu ama nini?
Kabisa. Kabisa.
Ndio hivyo.
Okay.
Kwa ndio maana nimetulia na huyu hapa, nampenda sana.
Okay. Yes. Lakini pia asilimia kubwa ya wanawake, zaidi sana wanawake wazuri, nini wanakuwa na hali ile ya kutaka kudate tu na wanaume ambao wana pesa. Wewe labda ungetaka kuongea kauli gani kutokana na wanawake wa design hii?
Wanawake design hiyo kama hiyo.
Yes.
Huko wengine wadada unakuta nyumbani kwao.
Yes.
Nyumbani kwao anajifanya mpole sana mzuri, yani ni mzuri, anajifanya mpole sana mstamilifu na nini, akitoka nje anajifanya bisho.
Okay. Okay.
Unasikia sasa? Yes, kwanza cha kwanza kimempa kipawa, anajiona, anajiangalia kwanza kwenye kioo, anajiona ni mzuri.
Yes. Okay. Okay.
Pale ameshajiona ni mzuri, anaenda kutongozwa na mwanaume. Mwanaume si kwa mfano anamuonga ka shilingi 5,000, anaambia yani mimi tu nionge shilingi 5,000 kwetu tu mimi naanza kugusa 50,000 kupandisha.
Okay.
Wewe unipe shilingi 5,000 utanifanyisha nini? Hata naenda saluni siwezi nikaka dawa shilingi 5,000, ni 50,000 kupandisha.
Okay. Okay.
Unasikia sasa? Unakuta mwanamke kama huyo akiwa barabarani, mitaani na nini, yani unajikuta VIP sana, lakini akifika nyumbani wanakula mlenda kuanzia lendi, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Yes. Kabisa. Anakuwa na mambo mengi. Mm. Okay. Kabisa.
Wapo kweli.
Yes, lakini pia unajua nini, kuna kitu pia ambacho mara nyingi sisi wa vijana tunakuwa tunajiuliza sana. Wasichana wengi wanakuwa wanatusevu majina tofauti tofauti. Unakuta mpenzi wako anakusevu waziri wa mambo ya ndani, sijui waziri wa mambo ya nje, sijui waziri wa kichwa, waziri wa nini. Unajua labda tungetaka tuweze kusikia labda kwa upande wako na tuweze kujua wewe mpenzi wako unamsevu jina gani?
Mpenzi wangu mimi tumeunganisha majina.
Mm. Okay.
Jina yangu ya mwisho kwa kama jinsi nilivyowaambia mimi naitwa Lilian.
Okay, Lilian.
Okay, inaitwa Lilian na huyu jinsi alivyowaambia jina ndio tumeunganisha jina yangu ya mwisho na yake ya kwanza, tukaunganisha tukapata kitu kajina kazuri kabisa.
Yes, kaka. Okay. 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 Ndo kabisa kabisa.
Tukapenda nao.
Yes. Lakini pia Lilian, unajua kuna kitu pia ambacho ningetamani uweze kukiongea au uweze kutudokezea au kutuibia siri kama mwanamke. Sisi wanaume sasa tujue. Hivi ile style ya kusave yale majina vile inakuwa inasababishwa na kitu gani?
Ile style ya kusema vile, kwa mfano mwanaume nimemkubali.
Okay. Okay.
Kwa mfano nasema ki huyu mwanaume ni wangu wa pesa.
Okay.
Mimi naweza nikamuita chuma ulete, nikamsave chuma ulete.
Mm. Mm.
Ama nikamsave zima moto.
Ai.
Unasikia?
Kabisa.
Ipo kweli.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Endelea.
Kabisa kabisa, kwa sababu kwa mfano nimesave chuma ulete, zima moto, yani unasema yani huu hapa kwa mfano na date na wanaume watano.
Okay. Okay.
Au watano, mwa watano, nampenda huyu mmoja.
Mmoja. Okay.
Au Kuna wengine wanasema huyu ni wangu wa mafuta, huyu ni wangu wa viatu, wangu wa kusukwa, na save tofauti tofauti.
Okay. Okay. Okay.
Na ninaweza nikamsave mmoja wangu wa geto.
Okay.
Wa geto, zima moto, chuma ulete, zingatia maokoto.
Okay. Kabisa. Da.
Naweza nikamsave hivyo.
Kabisa.
Ehe.
Kumbe kuna muda yani tunaseviwa jina za ajabu ajabu.
Sana tu unakuta kwanza muangalie kwanza mwanaume mwenyewe jinsi alivyo.
Okay.
Shoga yangu, mimi naweza nikadate kweli na huyu mwanaume kweli?
Okay.
Uniangalie kwanza, nipandishe unishushe.
Ila hela inapokelewa.
Hela napokelewa, mwanamke akatai hela.
Kabisa.
Unasikia kabisa, akatai hela.
Do. Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nafikiri umesikia vitu vingi sana toka kwa Brother Elam na Sister Lilian. Hawa ni wapendanao na nafikiri toka mwanzoni mwa kipindi nimekukumbusha kwamba leo tarehe 14 ndo siku pekee kwa ajili ya wapendanao, na nahisi kuna vitu vingi ambavyo umevifaidi. Behind camera niko na mwanangu Cha Upole ambaye anahakikisha kila kitu kinakaa sawa na uweze kusikiliza kila ambacho kinachoongeleka mbele ya skrini ambayo unaendelea kuitazama hapo. Asante sana kwa ambaye pia usha subscribe, lakini pia usisahau kukomenti kutokana na mada husika. Chao.